Mathayo 22, nianze mstari wa 35, anasema mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili nayo yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Hii ni ajabu sana. Unakuta wakwambia kwamba mwananchi ndo bosi wa watumishi wote wa umma, lakini mwananchi huyo huyo ndo ambaye unakuta yeye mtoto wake ndo anasoma shule za kina Kayumba, shule za kina Kajambanani, lakini watoto wa wafanyakazi, wa waajiriwa, wa watumishi ndo wanaosoma shule zilizo bora. Wenyewe hawataki kusoma shule za elimu bure za serikali ambazo ni elimu bure. Na nadhani ingefanyika hivyo, watoto wa waheshimiwa wangekuja kusoma kwenye shule za elimu bure. Huo ndo ungekuwa uzalendo. Ila pale ambapo tunaona watoto wao wanakimbizwa shule zingine, wanakimbizwa shule za private, wanakimbizwa shule za nje ya nchi, tunajiuliza sana sana, hii elimu bure ni elimu bora bure au ni elimu bure tu bure? Bure ambacho cha bure huwaga kithaminiwi, cha bure hakinaga manufaa sana. Huwezi ukasikia mtoto wa mheshimiwa kabakwa. Huwezi ukasikia kirahisi mtoto wa mbunge kabakwa. Huwezi ukasikia kirahisi mtoto wa waziri kabakwa. Huwezi ukasikia kirahisi mtoto wa rais kabakwa akiwa anaenda shule, akiwa yuko masomoni, huwezi ukasikia kirahisi. Lakini sisi huku chini kwenye elimu bure, watoto wetu wanaharibikiwa sana. Watoto wetu wanaharibikiwa, wanakutwa na mengi na mengi, wa kupotea, wa kugongwa na magari alipokuwa anavuka barabara, wa mengi, wa kushawishiwa na vichipsi. Hatuwezi ukawa ni kila wakati unamfuatilia, unaacha kazi zako, unaenda unampeleka shuleni, unaenda unamrudisha la kwanza mpaka la saba, sio la kwanza mpaka sijui form ngapi, sio rahisi. Wengi watoto wetu wanakuwa wanaharibikiwa, wanashindwa hata kutimiza hizo zinazoitwa ndoto zao za kielimu. Ni kwa sababu gani? Huko kwenye elimu bure kuna mengi. Tunatamani ni ombi na watoto wa waheshimiwa waje kwenye hizi elimu bure, au wenyewe wapendi vya bure? Wakati huo huo hata sisi wenyewe hatupendi hizo za bure, ila tumeshindwa. Na sisi tunatamani watoto wetu wangesoma Marekani kama watoto waheshimiwa. Kile unachopenda wewe kutendewa, mtendee na mwenzio. Kile unachokiona ni kizuri kwako, share na wengine. Na kile unachokiona ni kibaya kwako, tafuta kila namna umtoe mwenzako pia asibaki hapo. Huo ndo utu na ubinadamu. Huo ndio utu. Na huko ndo kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Yaani kama wewe unaona shule ni nzuri, tumewajengea shule nzuri, tumepeleka madawati na madarasa mazuri, tumejenga madarasa mazuri na tumepeleka madawati mazuri. Tunaomba na mtoto wako na wewe aje akae kwenye hayo madarasa mazuri na madawati mazuri. Lakini kama sivyo, tunatamani kama elimu ni bora iko nje ya nchi, basi hata watoto wetu tunatamani wangekuwa huko, labda huko kuna usalama zaidi. Kama private kuna usalama na ndo elimu bora, tunatamani na wakwetu wangekuwa huko. Kile unachopenda ufanyiwe wewe, mfanyie na mwingine. Kile unachoona wewe ukikifanya unajisikia burudani, moyo wako unajisikia burudani, yaani unajisikia Yes, hapa yani hapa moyo wangu umetulia. Mfanyie na mwingine ili moyo wake utulie. Unaweza ukaokoa maisha ya wengi sana kwa kuwa na utu, kwa kuwa na ubinadamu. Usipokuwa mbinafsi, unaweza ukaokoa maisha ya watu wengi sana. Wengi wanaumwa magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya presha, ni kwa sababu tu ya maumivu ambayo wanayapata kwa sababu ya kusababishiwa na watu waliokosa utu na ubinadamu. Hilo ndo ombi langu. Ikiwa shule hizi za serikali zinatoa elimu bure na elimu bora, basi tunatamani tuwaone na watoto wa waheshimiwa. Tunatamani tuwaone na watoto wao wakiwepo pale. Tuone yani ni kama vile yani na sisi yani kweli wote ni wamoja. Wote tunachukuliwa ni kama binadamu wote, yani tuko sawa wote. Kile usichopenda kutendewa wewe, na wewe usimtendee mwingine. Na unalopenda kutendewa wewe, basi na wewe mtendee mwingine. Mimi ninaombi. Unajua serikali yetu inatupenda sana. Wanatujali na kututhamini sana wananchi wao. Ndio maana unakuta tumeletewa elimu bure kuanzia awali mpaka sekondari. Serikali yetu kwa kuwa inatupenda imetuletea elimu bure. Kuna kitu kinanitatiza sana kichwani na kuwa najiuliza. Elimu bure, tunashukuru serikali yetu pendwa kwa kuwa mnatupenda, mnatujali, mnatuthamini. Tunashukuru. Lakini katika hizo elimu hizo, katika hizo shule, mbona hatuoni watoto wa waheshimiwa wakisoma kwenye hizo shule za bure? Mbona hatuoni? Tunatamani na sisi tungekuwa tunakutana na watoto wa waheshimiwa pale. Tungekuwa tunakutana na watoto wa bunge, tungekuwa tunakutana na watoto wa mawaziri, watoto wa marais, watoto wa wakuu wa mikoa, yani watoto wa waheshimiwa kwenye hizo elimu bure. Tunashukuru mmetuhurumia wananchi, mmetuletea elimu bure. Lakini tunatamani na watoto wenu pia wangekuwepo kwenye zile shule. Labda wangekuwa wanatuhamasisha zaidi ili na sisi kufanya vizuri. Unajua kuna madhara mengi sana yanayowapata watoto wetu wanaosoma katika hizo elimu bure. Madhara mengi sana. Mara unashangaa alivyokuwa anaenda shule kabakwa. Mara unashangaa kapotea, anakuja kukutwa ni maiti. Alienda shuleni, kalawitiwa akiwa njiani kuelekea shuleni. Hakuna hata school bus kwamba watoto wapelekwe na kurudishwa. Hakuna. Tunashukuru elimu ni bure, lakini madhara wanayoyapata watoto wetu ni zaidi ya ile elimu bure, ni zaidi ya kile kinachoitwa elimu bure. Maana unasikia huyu kabakwa. Mimi mwenyewe pia ni mhanga ambaye nilibakwa nikiwa ni mtoto pia. Elimu bure. Lakini madhara ambayo yanatupata sisi ambao tunapata hiyo elimu bure ni makubwa. Ndio maana tunasema hivi, kama ingekuwa ni salama na kama ingekuwa ni ya bure bure kweli kabisa, ni bure, ni bure, na tunasoma, tunafaulu, tunakuja kupata kazi nzuri kabisa, na sisi tunakuwa sawa na watoto waheshimiwa. Kama ingekuwa ndivyo, tungejisikia vizuri sana kusoma na watoto waheshimiwa.